Usajili wa mbio za Kass Marathon utafungwa hapo kesho, ambapo waandalizi wanatarajiwa kutoa idadi kamili ya washiriki baadaye jioni. Haya yanaarifiwa wakati ambapo maandalizi yakizidi kunoga kabla ya mbio hizo za siku ya Jumapili.
Mji wa Eldoret unajiandaa kukaribisha wanariadha kutoka sehemu mbalimbali za Kenya watakaoshiriki na kushabikia awamu ya sita ya mbio za Kass Marathon Jumapili hii. Matayarisho ya mwisho yanatekelezwa ambapo waandalizi wanajiandaa kupata idadi kamili ya washiriki wakati ambapo shughuli ya usajili itakapofungwa na kukamilika hapo kesho jioni.
I want to see the road. The road is in good condition, and I hope that the weather also is very good. You can see this time we still have some rains, so it will be good for the marathoners.
Wanariadha kutoka mataifa ya Uganda, Rwanda na Ethiopia wanatarajiwa nchini hapo kesho kujiunga na zaidi ya wanariadha 2500 kutoka Kenya ambao wamejiandikisha hadi sasa. Ethiopia itawakilishwa na Abe Girma na Agechao Tadese, na waandalizi wanatumai hali ya anga itakamilisha ufanisi wa mashindano haya.
They should be ready to register themselves for this race, because when we close, we will not allow any athlete to register, because we need to have the start list on time and know who is running this year.
Wakati haya yakijiri, idara ya polisi kule mjini Eldoret imesema kwamba barabara kuu ya Kapsabet hadi Eldoret itatumika pakubwa na wanariadha, na watumizi wa barabara hii wanashauriwa kutumia barabara mbadala siku ya Jumapili.